Lengo kubwa la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 1977 ibara ya 8 ni kuhakikisha maslahi ya wananchi yanafanyiwa kazi. Ibara ya 8 kwamba objective ambayo ni ya awali kabisa ya serikali ni kuhakikisha welfare ya wananchi iko sawasawa, kwa maana ya miundombinu ya barabara, hospitali na mengine mengi ambayo yameainishwa kwenye sera. Ndo katiba hii inavyosema. Sasa kwenye bajeti ya mwaka 2019-20 za halmashauri Tanzania kuna mambo yamefanywa ambayo sio sahihi kabisa kwa wananchi. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tarime, mwaka jana wa fedha ulioisha na mwaka juzi wa fedha ulioisha na hata 2015-16, miongozo ya bajeti kutoka TAMISEMI ilikuwa inaelekeza asilimia 60 ya mapato ya ndani iende kwenye miradi ya maendeleo na asilimia 40 ambayo ukitoa asilimia 10 ya vijana na akina mama na walemavu unabaki na 30 ambayo inakuwa kwenye uendeshaji wa shughuli za halmashauri. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa maana ya kwamba asilimia kubwa ya mapato ya ndani ya halmashauri yalikuwa yanarudi kwenye shughuli za wananchi, kutengeneza madaraja, kutengeneza barabara, kutengeneza hospitali, kujenga zahanati mpya pamoja na vituo vya afya ambavyo tunavyo kule na shule za misingi pamoja na sekondari. Kwa hiyo tulikuwa tunatekeleza ibara ya 8 kama ambavyo imeandikwa kwenye hii katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa makusudi naweza nikasema au kwa bahati mbaya, lakini naamini waliofanya hivi huko TAMISEMI walikuwa wanajua wanachokifanya. Wameelekeza halmashauri 169 ikiwemo ya kwangu ambayo ninaiongoza ya wilaya ya Tarime kwamba badala ya kupeleka miradi ya wananchi kwa asilimia 60, wametuagiza tutumie asilimia 60 kwenye uendeshaji na badala yake asilimia 40 ndo tuitumie kwenye miradi ya maendeleo, lakini kwenye hiyo asilimia 40, asilimia 10 iwe ya vijana, akina mama pamoja na walemavu. Kwa mantiki hiyo manake sio asilimia 40 tena, unaondoa 10 ya vijana na akina mama, unabaki na asilimia 30. Kwa hiyo TAMISEMI kwa makusudi kabisa wameelekeza kwamba halmashauri 169 ikiwemo ya kwangu ifanye miradi ya maendeleo kwa asilimia 30 ya mapato ya ndani na asilimia 60 tuzitumie kwenye mambo ya uendeshaji. Sasa ukichukua bajeti ya mwaka 2019 mpaka 2020, sisi kama halmashauri ya wilaya Tarime tumekasimia kukusanya bilioni 4.8 na hivi tunavyozungumza tayari tumekwisha kusanya bilioni 1.8. Sasa kwa mgawanyo wa asilimia 30, 60 tuzitumie kwenye uendeshaji, manake 60 ya bilioni 4.8 itakuwa zaidi ya bilioni 3.3. Sasa tumeelekezwa na TAMISEMI tuitumie bilioni 3.3 kwenye uendeshaji. Sisi kama halmashauri tunaendesha kitu gani kwa bilioni 3.3? Na badala yake asilimia 30 ya hiyo hela ni shilingi bilioni 1 kama na milioni 360. Hiyo ndo tufanyie wananchi. Sasa mimi kama mwakilishi wa wananchi wa wilaya Tarime, kama mwenyekiti wa halmashauri, ninataka majibu TAMISEMI watuonyeshe ni namna gani tutafanya tuwasaidie wananchi na sio kutupatia sisi viongozi wa halmashauri pamoja na watumishi fedha nyingi za kutumia Na badala yake hizo fedha zielekezwe kama ambavyo tumekuwa tukifanya, asilimia 60 inaenda kwa wananchi kwa maana ya miradi ya maendeleo, alafu 30 ndio ibaki kwenye uendeshaji wa halmashauri, na sio kutupatia fedha nyingi ambazo hatujajua kusudi lao ni nini la kutufanya sisi tutumie fedha nyingi ambazo hatuna activity nazo. Na hapo tutakuwa tumewatendea haki wananchi kama ambavyo katiba inaeleza ibara ya 8 kwamba lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha maslahi na ustawi wa wananchi unakaa sawa sawa. Sasa unaponipatia mimi halmashauri asilimia 60 ya mapato yote ya ndani niyatumie mimi kwenye kujiendesha, mwananchi unakuwa umempuuza. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia utaratibu huu wa vyombo vya habari, TAMISEMI watusaidie hasa kwenye halmashauri yangu kutusaidia kufanya reallocation upya, asilimia 60 ndo ziende kwa wananchi na sio kutumika kwa uendeshaji. Maana Mheshimiwa Rais aliagiza mwenyewe wakati anaingia kwamba halmashauri na taasisi za serikali zote zisifanye mikutano wala semina kwenye maukumbi ambayo sio ya serikali. Na sisi halmashauri kwetu kwale hatufanyi vikao nje ya maelekezo ya rais, tunafanya kwenye ukumbi wetu. Kama ni kusafiri kwenda nchi za nje, Mheshimiwa Rais alishakataza. Sisi tupo pale halmashauri, hatuna matumizi ya kutumia shilingi bilioni 3, na halmashauri zingine ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ugawaji huu wa kutuelekeza kwamba tutumie asilimia 60 kwenye uendeshaji alafu asilimia 30 ndo tupeleke kwa wananchi, hii haiko sawa kwa mujibu wa katiba, na wananchi wanakuwa hawajatendewa haki kwa mujibu wa katiba na hata kwa mujibu wa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza. Anadai yeye ni rais wa wanyonge na vitu vingine vingi. Wanyonge sio mimi diwani, wanyonge ni wananchi ambao tunawaongoza kule chini, ambao fedha hizi zilitakiwa kuelekezwa kwao na sio kwetu sisi kwenye uendeshaji. Hatuwezi tukatumia sisi halmashauri bilioni 3 na 300 milioni alafu wananchi tukawapelekea bilioni 1 kwa mujibu wa maelekezo na waraka ambao walielekeza kwenye serikali za mitaa na hasa kwenye hizo halmashauri ambazo nimezitaja hapo 169. Yenyewe ilileta waraka tu kwamba asilimia 60 mtatumia kwenye uendeshaji wa shughuli za halmashauri na asilimia 10 vijana na kina mama, ambayo imewekwa kwenye kategori ya asilimia 40 ile. Kwa hiyo 60 inaenda kwenye uendeshaji, alafu 40 10 ni vijana, akina mama na walemavu kama mikopo yao, alafu 30 miradi ya maendeleo. Wakaishia hapo. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa tuone sasa kwenye matumizi yetu, kama tulikuwa tunafanya activity za kukaa kikao kimoja, basi tukae vitatu ili tuweze kufikia lengo la hizo hela nyingi ambazo zimeelekezwa kwamba tuzitumie, ambacho pia sio sahihi. Kama kweli tunalenga kusaidia wananchi, hatupaswi kujiwekea sisi pesa nyingi kwa maana ya viongozi kama TAMISEMI ilivyoelekeza. Tunapaswa nyingi tuzipeleke kwa wananchi na sisi tubaki na kidogo za uendeshaji, maana uendeshaji unajulikana. Nyie kama wananchi mnachotakiwa kutarajia hapa kama wasipofanya mabadiliko yoyote. Kimfano sisi halmashauri ya wilaya Tarime tumekuwa tukigawa kila mwaka wa fedha milioni 320, milioni 280 kwenda kwenye kila shule ya msingi kwa maana ya kuwezeka madarasa, kwa sababu kila mwaka wananchi wanaongezeka, watoto wanaongezeka. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa fedha hizo. Tumekuwa tukizibua barabara mpya zaidi ya kilomita 200 kwenye kijiji, kijiji na kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kwa kupitia haya mapato ya ndani. Sasa ambacho mtakipata, kwa sababu wameelekeza sasa kwamba tupeleke asilimia 30 tu kwa wananchi, manake msitegemee tena barabara kutobolewa ziwe nyingi, miundombinu kuwa mizuri, kupata facility za afya kwenye zahanati. Tulikuwa tumekusudia hata sisi kufungua zahanati karibia 28 kwenye halmashauri yangu. Sasa kwa bajeti hii ilivyokatwa, manake tutashindwa kuagiza MSD vifaa vya kufungua hizo zahanati, tutashindwa kujenga nyumba za wataalamu kwa maana ya waganga kwenye hizo zahanati, kwa sababu hizo ndo requirement kubwa. Ili zahanati ifunguliwe lazima iwe na nyumba ya mganga, iwe na choo. Kwa hiyo mtegemee kwamba hayo mambo hayataweza kufanyika kwa perfection. Na sio kwa perfection tu, manake fedha hizo sasa zitaenda, lakini kidogo ambazo hazitamaliza kazi ya wananchi ambayo walituagiza kuifanya.
Manake hawatakuwa na imani na sisi tena. Manake haya mambo sio ya kujificha. Hayo maelekezo ambayo TAMISEMI inayatoa kuja kwa viongozi. Mimi ni kiongozi wa wananchi. Ninapopewa nyaraka kwamba wananchi mwaka huu wa fedha watapewa asilimia 30, nyie mtatumia asilimia 60. Mimi huwa sikai na nyaraka. Huwa nawaambia wananchi maelekezo ya serikali ni haya. Which means sasa wananchi wataanza kutuona kama sisi hatufai, lakini kwa kuwa sisi tunajua kuzungumza, tutawaambia ni TAMISEMI ndio ilileta maelekezo haya hapa. Kwa hiyo wananchi wategemee maumivu ambayo sio ya kawaida, kwa sababu walikuwa wameshaanza kuona matokeo na kuwa na imani na serikali walioichagua, hasa kwenye wilaya ya Tarime, kwa sababu kila kitu walichokuwa wanakililia kilikuwa kinafanyika. Choo imepata hitilafu kwenye shule, fedha zilikuwa zinaenda, kwa sababu asilimia 60 ni kubwa ya mapato ya ndani. Mimi naicrash kwa sababu imeenda nje ya utaratibu wa maelekezo ya katiba, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba, na ndio maana nimeanza kabisa kwa kuishikilia katiba. Sheria yoyote ambayo inakinzana na katiba huwa ni batili, wanasheria wanajua, na unaweza ukaichallenge popote. Sasa kwa kuwa hii ibara ya 8 haijawekwa kwenye tunaweza tukasema kwenye yale masuala ya haki za binadamu ambapo labda mimi ningeenda kudai mahakamani, imewekwa kwenye principles na kwenye maelekezo tu ya utendaji kazi wa serikali. Ibara ya 8 haipo kwenye zile kuanzia ibara ya 12 mpaka 20 na kitu ambazo unaweza ukazidai kuwa haki yako imevunjwa, kwa sababu haya ni maelekezo. Ndio maana nimeona kwamba sasa tunavunjiwa haki zetu za msingi kama wananchi, kwa sababu mimi sio sehemu ya serikali. Ninakuwa sehemu ya serikali baada ya kuchaguliwa na wananchi, nije kuwatetea, kuwakilisha matatizo yao na kuwapatia mrejesho wa ni nini serikali inafanya. Ndio maana nimeona hapa sasa TAMISEMI inataka kutupiga chenga. Sasa mimi sitaki kuwa sehemu ya hao wanaopiga chenga wananchi. Ndio maana ninasema ili wananchi wajue kuwa mimi sikuwa sehemu ya ambao wanawanyang'anya fedha zao. Hapa taswira ambayo ninaiona kwa maelekezo haya kwamba halmashauri tutumie asilimia 60, hapo ni mianya inatengenezwa ya kuiba fedha za umma. Ni mianya kabisa, kwa sababu unapopewa kwamba utumie bilioni 3 na huku zamani ulikuwa unatumia bilioni 1, unaruhusu sasa watu ambao hawana nia njema na wananchi watengeneze maandiko ambayo sio sahihi ya kutaka kuibia wananchi. Kwanza vikao vitengenezwa ambavyo havikuwa kwenye ratiba iliyopitishwa ili watu wapate posho. Safari ambazo hazina tija zitengenezwe kwa sababu fedha ipo, ili mradi tu fedha itolewe kwenye akaunti kwa sababu imesharuhusiwa kuwa ifanyiwe matumizi ya kwako. Sasa wewe unakuwa na jukumu la kutengeneza gaps za kutaka kuchukua hizo fedha kwa sababu umeruhusiwa, tena umeruhusiwa na mamlaka ya TAMISEMI, kitu ambacho sio sahihi. Bora ingeelekezwa kwa wananchi, alafu watendaji waendelee kujibana mkanda kama ambavyo tulikuwa tumekwisha zoea tangu 2015, kuwa sisi kidogo kwenye uendeshaji kwa maana ya mafuta na kurekebisha gari na vikao, alafu nyingi iende kwa mabosi wetu kama ambavyo katiba inaelekeza.